TFRA, mbolea bora kwa wakulima wote.
Sasa kampeni hii inalenga kufanya nini? Kampeni hii inalenga kuweka chachu ndani ya fikra zetu, kutuondoa kwenye fikra mgando kwamba ukiweka mbolea unaua ardhi. Kampeni hii inatutaka tupime afya ya udongo, na sasa hivi mashine tunazo nyingi ndani ya mkoa, tuna mashine 9 za kupimia afya ya udongo. Kwa hiyo hatuna sababu ya kuwa na eneo lolote ambalo afya yake ya udongo haijapimwa. Zamani tulikuwa tunabeba udongo toka Kagera tunapeleka Morogoro SUA. Sasa hivi hatuendi huko. Kwa hiyo tunachotakiwa kufanya sasa ni kupima afya ya udongo kwenye mashamba yetu ili tujue mbolea ya aina gani inahitajika. Kwa hiyo tunataka tukishabadilika kifikra, tukishabadilika kimtazamo, sasa tuingie kwenye kubadili matendo yetu. Tupime udongo, tununue mbolea, tutumie mbolea, tuzalishe kwa tija. Eneo dogo, mapato mengi. Kwa hiyo ndugu zangu, naomba tuione hii ni fursa. Tusikae hapa tusikilize alafu tuondoke. Tunataka waone manufaa ya wao kufunga safari all the way kuja hapa kuzindua kampeni hii Misenyi. Wanataka kuona takwimu za pato letu mwaka huu kutoka kwenye kilimo ikifika mwakani limeongezeka mara mbili au mara moja na nusu zaidi. Ndilo lengo. Na tunapozindua leo tumekaa ndani ya ukumbi. Hatulimii ndani ya ukumbi. Maana yake wanatuachia sisi hizi nondo. Tukitoka hapa, mimi mkuu wa wilaya, mwenyekiti wa halmashauri na wataalamu wetu, tunaelekea wapi jamani? Tunaelekea mashambani kuhubiri haya tunayojifunza leo kwa wakulima wetu, kuhamasisha haya kwa wakulima wetu, kuhakikisha haya yametekelezwa kwa wakulima wetu, na mashamba darasa yawekwe, kila kijiji kiwe na shamba darasa linalotumia mbolea vizuri. Lakini wataalamu wetu wa ugani, maafisa ugani tunao mpaka ngazi ya kata na maeneo mengine mpaka ngazi ya kijiji. Mpango uliopo sasa hivi unaanzia kwenye usajili. Kama hujasajiliwa, kama wewe ni mkulima na una mahitaji ya pembejeo ya mbolea ya ruzuku, maana yake wakati utakapofika hautopata. Wakulima wenzangu, ni wasihi wote tuchangamkie fursa zinazotolewa na serikali kwa kujisajili katika mfumo wa kidijitali kupitia ofisi za watendaji wa vijiji na mitaa, na kwa kufanya hivyo tutaweza kununua mbolea kwa gharama nafuu, kuongeza uzalishaji, kuboresha maisha yetu na kuchangia katika ukuaji wa uchumi wa nchi. Ndugu wakulima, pamoja na kunufaika na ruzuku ya mbolea, usajili wa wakulima kwenye mfumo utaiwezesha serikali kuwa na takwimu sahihi zitakazotumika kuweka mipango ya kuendeleza wakulima na sekta ya kilimo kwa ujumla. Vile vile wakulima wataweza kupata huduma nyingine kama vile huduma za ugani, taarifa za masoko na huduma za kifedha kupitia kanzidata ya usajili. Kupitia kampeni ya Kilimo ni Mbolea, na wasihi wakulima tuzingatie matumizi sahihi ya mbolea kwa kufuata ushauri wa wataalamu ili tuweze kupata mavuno tunayostahili kama kauli mbiu ya kampeni inavyosema, ongeza mavuno kwa matumizi sahihi ya mbolea. Uzalishaji wenye tija ni chachu ya kuongeza kipato cha mkulima mmoja mmoja na pato la taifa kwa ujumla. Ndugu wakulima, mkoa wa Kagera tuna ardhi ambayo inaweza kuzalisha kwa tija na kuwezesha kuuza ziada katika masoko ya ndani na nje ya nchi. Nitoe rai kwa wakulima wote wa mkoa wa Kagera kwa ujumla kutumia teknolojia kuzalisha mazao, mbolea bora ikiwa ni teknolojia muhimu sana. Tunatakiwa kuweka mbolea katika mazao ya migomba, maharage, kahawa, chai, miwa, mahindi, mpunga, mboga mboga na matunda na mazao mengine ili kuona faida ya kilimo. Ndugu wakulima, nitumie nafasi hii kuzielekeza halmashauri zote za mkoa wa Kagera kutekeleza kwa ukamilifu majukumu ambayo yameainishwa katika mwongozo wa utekelezaji Wa mpango wa ruzuku ya mbolea ambayo ni pamoja na kusajili wakulima, kutoa elimu sahihi kuhusu ruzuku na kusimamia matumizi sahihi ya mbolea. Tuna dhamana, jukumu na tutapimwa. Na mwaka huu naweka shindano la usajili wa wakulima katika matumizi ya mbolea. Wilaya itakayofanya vizuri zaidi tutaipatia tuzo. Kwa hiyo leo nimezindua, pamoja na kuzindua kampeni hii, nazindua pia shindano la kusajili wakulima. Tunataka kupata taarifa ni wakulima wangapi wamesajiliwa kufikia mwezi Disemba mwaka huu, wamesajiliwa kutumia mbolea. Sambamba na hilo, upimaji wa afya ya udongo ni hatua muhimu sana kuelekea matumizi sahihi ya mbolea. Hivyo niagize kila halmashauri kutumia vizuri vipima afya ya udongo vilivyotolewa na serikali kupitia Wizara ya Kilimo. Katika eneo hili naomba nipatiwe taarifa idadi ya wakulima waliopimiwa udongo sambamba na idadi ya wakulima waliosajiliwa katika mfumo wa ruzuku kila mwezi kutoka kwenu. Nisisitize wakulima wenzangu kuacha kilimo cha mazoea. Tuzingatie kanuni bora za kilimo ikiwemo matumizi sahihi ya mbolea ili tunufaike na kilimo chetu. Kilimo ni afya, kilimo ni ajira, kilimo ni biashara na zaidi sana kilimo ni mbolea. Tuongeze mavuno kwa matumizi sahihi ya mbolea.
Leo tumekuja kuendeleza kampeni yetu ya matumizi ya mbolea. Mbolea ilikuwa inatumika sana mikoa ya kusini na nyanda za juu, sehemu za Mbeya, Ruvuma, Njombe, Iringa, Sumbawanga. Katavi ilikuwa sio sana. Kuanzia sasa hivi ndio wanaanza na wao kupeleka mbolea ya kutosha. Lakini hilo tatizo la mbolea, matumizi ya mbolea, kwa sababu wafanyabiashara wengi wa mbolea, agro dealers hao, walikuwa wanaona faida kubwa sana kuuza mbolea kule kwa sababu watumiaji wako ni wengi. Kwa hiyo tumebidi kufanya jitihada zaidi kusukuma maeneo mengine, maana kama ni mahindi yatakuwepo mahindi mikoa karibu mingi, Kagera ikiwepo. Sasa mtagundua kwamba mpaka msimu wa mwaka jana kilimo cha nafaka kilikuwa kimefikia tani milioni 17. Sasa matumizi ya mbolea ya ruzuku ambayo Mheshimiwa Rais alikubali kutolewa pesa kwa ajili ya mbolea, matumizi ya mbolea, mwaka jana msimu uliokwisha tumepandisha kwa kutumia mbolea ya ruzuku. Sasa hivi tunazalisha tani milioni 22, karibu ya kuelekea 23. Unaweza kuona tofauti hiyo ya tani karibu milioni 3 na ushee kutokana na matumizi ya mbolea. Lakini mkoa wa Kagera matumizi ya mbolea bado yako chini sana. Wakulima wa miwa ndio wanatumia, ingalao sio kilo zinazohitajika katika ekari moja, lakini miwa kidogo wameanza muda mrefu kutumia mbolea. Sasa kwa mkoa wa Kagera matumizi ya mbolea mfano kwenye migomba hakuna, kama sio mboji tu, nadhani wanatumia mboji tu kwenye baadhi ya maeneo, lakini hawatumii mbolea kabisa. Na hakuna mkoa ulio na bahati ya kuwa na maji mengi kama mkoa huu wa Kagera. Mimea ambayo inaweza kutumia mbolea na mkafaidika nayo, mmeelezwa kuhusu migomba, ndizi sasa hivi zinahitajika nchi nzima, na ndizi zote za aina zote mbili. Kuna maeneo ya chini ambayo wanalima mpunga, ingawa sio mengi sana kwa Kagera, lakini maeneo mengine mpunga ni kitu cha muhimu sana.
Unakuta kama alivyoeleza mkuu wa mkoa, kwenye eka moja ya matuta yale ya mpunga, mtu kwenye eka moja anaweza kupata mpaka gunia 40, 45, ambapo sisi ukilima kawaida, nadhani hata hapa kuna watu wanaolima mpunga, ukipata gunia 17, 20 una bahati. Kwa hiyo utakuta kama wewe utumii mbolea, tofauti na maneno tuliyoambiwa huko nyuma ya kwamba mbolea ya viwandani inaharibu ardhi, wewe kwa kuzalisha kidogo kwenye eka moja bila matumizi ya virutubisho, wewe mkulima ndio unayeharibu ardhi, kwa sababu kama unaweza kupata gunia 15, 17 kwenye eka moja, mwenzako anapata gunia 40, 45 kwenye eka moja. Sasa mharibifu ni nani? Kwanza unakuwa umetumia nguvu zako bure, tija iko kidogo sana, na mwisho wa siku utakuta kwamba una matatizo ya umaskini ambao umekung'ang'ania kwa sababu ya kukosa maarifa. Kwa hiyo mwaka huu mamlaka yetu inaangalia matumizi ya mbolea kwenye mazao matatu hivi. Hatuzuii mazao mengine yanaweza kutumia, kwa sababu kuna wengine wameanza siku nyingi matumizi ya mbolea kama kwenye nilivyosema kwenye miwa, lakini tunaangalia migomba. Kama mnavyofahamu, hata kahawa mtumii mbolea ya kutosha. Tunahimiza matumizi ya mbolea kwenye pamba. Sasa mkifanya ukulima wa kisasa, wanaolima migomba ambao ni karibu kila kaya huku inalima mgomba, inatosha sana kulisha mji wako mwaka mzima. Haya mazao mengine inakuwa ni nyongeza tu. Mamlaka ya udhibiti wa mbolea, kazi yetu sio kuuza mbolea. Tuko katikati ya mtumiaji na muuzaji, na ndio maana Rais alikubali tuweke ruzuku.
Leo hii tuko Bunazi katika wilaya ya Misenyi mkoani Kagera kuendeleza kampeni yetu ya kilimo ni mbolea ambayo ina kauli mbiu ya ongeza mavuno kwa matumizi sahihi ya mbolea. Kwa hiyo katika mkoa wetu wa Kagera tumeweza kupata nafasi ya kuzungumza na halaiki ambayo imejumuisha wakulima, mabwana shamba, viongozi wa serikali kwa ngazi zote pamoja na wafanyabiashara wa mbolea. Tumebahatika pia kuwa na wenzetu wa masuala ya utafiti wa kilimo katika kahawa pamoja na mazao mengine ikiwemo kwa asilimia kubwa ya migomba, kwa maana kutoka kituo cha Maruku, TACRI Maruku na TARI Maruku. Katika kampeni yetu jambo kubwa ambalo tunasisitiza hapa ni matumizi sahihi ya mbolea, lakini matumizi sahihi ya mbolea kwa sasa hivi yanakwenda kwa hatua moja muhimu sana ambayo ni kujiandikisha katika mfumo wetu wa ruzuku. Kwa hiyo tumetoa rai kwa wakulima kuweza kuelewa ambacho tunakisema kuhusu matumizi sahihi ya mbolea, kwa maana kutambua ni aina zipi za virutubisho viweke katika mashamba yao, kwa kufanya jambo la msingi sana la kupima afya ya udongo, lakini pia kupokea ushauri wa namna gani wanaweza kutumia mbolea katika mazao mbalimbali. Kwa hiyo nafasi hii pia imetumika kutoa elimu kuhusu sehemu gani wanaweza kuanza kujiandikisha katika mfumo wa ruzuku. Mamlaka ya Udhibiti wa Mbolea Tanzania jukumu lake kubwa ni kuhakikisha kama mkulima anapata mbolea ikiwa katika hali ya ubora karibu na eneo alipo, lakini pia kwa wakati. Kwa hiyo kwenye swala la kudhibiti ubora tuna njia mbalimbali. Moja, huwa tunafanya kaguzi za mbolea. Tunakagua mbolea katika maeneo yote ya nchi yetu ikiwemo katika maeneo ya mkoa huu pia wa Kagera. Wafanyabiashara wote wanakaguliwa, lakini tunashirikiana pia na mamlaka za serikali za mitaa ambao kuna mkaguzi wa mbolea katika kila mamlaka ya serikali ya mitaa ambaye pia ni jicho letu kuangalia shughuli za kila siku za mbolea katika wilaya yake. Kwa hiyo tunafanya kaguzi, lakini pia hatua muhimu sana Tunatambua aina zote za mbolea ambazo ziko nchini kwetu. Kwa maana hiyo, aina yoyote ambayo haieleweki katika soko letu huwa tunachukua hatua mbalimbali ikiwa ni pamoja na kuiondoa sokoni. Nitoe wito kwa wafanyabiashara wa mbolea lakini pia na wakulima wetu. Mbolea inapaswa kuleta matokeo ambayo mkulima anahitaji, ambayo tunatarajia. Kwa hivyo manunuzi ya mbolea yaambatane na kununua mbolea mahali ambako ni mkulima mfanyabiashara amesajiliwa na anatambuliwa, na unaponunua mbolea chukua risiti ili iweze kusaidia endapo kuna changamoto yoyote imetokana kutokana na mbolea.
TFRA, mbolea bora kwa wakulima wote.